China katika utafiti wao mojawapo walikuwa wamemtengeneza nguruwe ambaye mara ya kwanza walianza na nguruwe ambaye ana akili kama ubongo kama mwanadamu kwa 1%. Wakati mimi naishangaa 1%, naendelea kusoma research inasema wako katika hatua za mwisho mwisho za kutengeneza nguruwe ambaye ana ubongo wa binadamu 98%. Piga picha nguruwe anayeongea. Unakutana naye anakuambia habari za siku nyingi. Oh. Haya ninayokuambia, nenda tu kaangalie katika tafiti mbalimbali, utaona huko. Wale mnao Google kuna sentence unaweza naisema hivi, kuangalia kwenye mtandao utaiona, utairudia, utasikiliza uweze kuandika. Andika tu animal human hybrid spark controversy. Ukiandika hiyo utakuta hizo story, matafiti mengi ambayo yanafanyika, mengi sana. Huko ndiko tulikofika. Sema wakioa na kuolewa. Tuko sawa sawa? Unaposikia neno kuoa na kuolewa unalichukulia kama la kawaida tu, kuoa na kuolewa. Lakini ukilitazama vizuri ni kwamba kabla ya gharika kiwango cha talaka kiliongezeka. Ilikuwa ni kawaida. Mataifa yaliyoendelea sasa hivi kuna ndoa za muda mfupi. Na sivyo tu, hata kwenye kanisa letu wakati wa mikutano fulani walijaribu kupropose kitu kama hiki. Wakasema hivi, tupitishe rasmi, japokuwa kilipata upinzani hata kikupita. Lakini walikuwa na propose, anasema kwa kuwa talaka imekuwa ni kubwa sana, basi tuanzishe mfumo ambao tunawapa vijana muda wa majaribio. Naona vijana wanasema hiyo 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 hiyo. Muda wa majaribio, Ili kama wakiona kwamba hawataweza kuishi pamoja wafanye nini? Ni kidogo kidogo tu inaenda hivyo, taratibu taratibu. Lakini sikieni hii takwimu ambayo nakusomea hapa kwa haraka haraka. Mwaka 1960 ilikuwa ni asilimia 12 tu ya ndoa zilikuwa zinavunjika. Asilimia 12 ya ndoa mwaka 1960. Ilipofika 1970 ikaongezeka ikafika asilimia 16 ya ndoa. Wanaendelea watafiti wanasema mwaka 1980 asilimia 26. Inapungua au inaongezeka? Inaongezeka. Sikiliza, anasema ilipofika mwaka wa 2000 asilimia 35 ya ndoa zilikuwa zinavunjika. Mwaka wa 2010 watafiti wanaendelea wanasema asilimia 41. 2017 asilimia 44. Tunaendelea bado 2022, si ndio tuko sasa hivi? Mpaka hivi ninavyoongea hivi, tafiti ya hivi karibuni inasema wameangalia asilimia 48. Hatujui tukimaliza mwaka itakuwaje. Yesu anasema zilivyokuwa siku za Nuhu mtaona. Kwa tukiyaona haya yanatuambia jambo fulani. Nikaendelea kuangalia katika utafiti ambao walifanya, maana nikavutiwa, nikasema hebu ngoja niangalie, labda mgogoro ni wa kidini, huenda wasiomjua Yesu ndio hutalakiana sana. Nilishtuka takwimu ifuatayo, isikilize kwa makini. Asilimia 34 ya hao wote hao ambao wametalikiana, anasema hivi ni wa Protestant. Asilimia 31 ni Waislamu. Namaanisha hivi, ngoja niiweke vizuri. Katika hizo zikiweka katika dini, wakaanza kuzigawanya gawanya katika dini, wakagundua kwamba katika hizo 34 hizo ambazo zimevunjika hizo Protestant, 31 ni Waislamu, Wayahudi asilimia 30, Wakatoliki 21, Wabudha katika ndoa za Kibudha asilimia 10 tu ndio inavunjika. Naongea na watu wana binadamu, ambapo ukimwona Mbudha unasema huendi mbinguni wewe. Ila wao katika ndoa zao wanazofunga zinazovunjika ni asilimia ngapi? Lakini Protestant ndoa wanazozifunga ni asilimia 34, Waislamu 31, Wayahudi 30. Lakini kilicho ni shock zaidi, Wahindu Katika ndoa wanazofunga ni 1% tu ndio inayovunjika. Ina maana Wahindu wakifunga ndoa 100 inayovunjika, sisi 30 na ngapi? 34 zote. Na kule anasema mtayaona hayo wakioa na kufanya nini? Na kuolewa. Ndiyo maana yake hii. Sasa sitaki niende katika urefu, watu wanapooana ndoa zinakaa kwa urefu gani kwa mujibu wa nchi mbalimbali, lakini nilikuwa naangalia tu kwa haraka Ujerumani wana uzoefu wa ndoa iliyokaa sana miaka 14 na miezi 9. Hiyo ndio wanasema supu. Mnapongezwa. Sasa kina mzee Kuboja wakienda kule nafikiri wanapewa kabisa nani medali. Mnapewa tuzo. Sikiliza. Waliulizwa hawa wanandoa wote wakaambia, hivi kitu gani ambacho kimesababisha mwachane? Katika vyote vilivyochangia, kuto kujitoa kikamilifu katika ndoa kulichangia 73%, commitment. Yaani commitment ina maana kwamba liwalo na nimejitoa kujenga hii ndoa kwa gharama yote. Waliokosa commitment waliachia 73%. Lakini cha ajabu ni hivi, wengi waliotolewa kwa sababu ya ubishani uliopitiliza, excessive arguing, 56%. Wasema siwezi kukaa na huyu mtu. Kwa nini? Sema tunabishana sana. Yaani tunabishania mpaka karanga. Akasema hapana. 55 ni kukosa uaminifu. 55. 46 wanasema nimegundua kwamba niliolewa au nilioa nikiwa mdogo sana. Haya yote ndivyo yanavyokwenda. Na mimi nawaulizeni, kizazi hiki na cha wakati wa Nuhu vinafanana havifanani? Ukija kwenye fujo ndio kabisa tunatengeneza mageti, sio kwa ajili ya kuzuia mbu. Tunazuia nani? Katika baadhi ya nakala za kale ambazo wamezigundua wanasema walikuta kabla ya gharika, kati ya vitu ambavyo wamevikuta ni kwamba watu kulikuwa na kesi nyingi za watu kusalitiana. Hii lugha iliyotumika ni kama kusalitiana, yani kugeukana, zilikuwa ni nyingi sana, na hata leo ni hivyo hivyo. Nigeria nimeona jana waliripoti BBC, bwana mmoja amemuua mshenga wake, mshenga akamuua ili wapate pesa. Sikiliza hii, Luka 21:34. Luka 21:34. Naenda kwa spidi ili tuingie kwenye maombi yetu maalum ya kutusaidia wakati huu. Anasema, basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi. Si nimeusema hapa ulafi, eh? Isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya. Hivi vitu vinaendelea, ulafi, ulevi na masumbufu ya maisha haya. Ikiwa kuna zao, product ambayo ina matangazo ya nguvu, pombe. Kweli si kweli? Na baadhi wanaotetea hoja ya pombe wanasema one glass of wine a day is good for your health. Ndivyo wanavyosema. Mimi nasema hivi, kabla hawajakata kaka, maana wana tabia kukata kadubwasha kamoja alafu akasambaze mtandaoni. Na mimi nasema hivi, one glass of wine a day is bad for your brain. Hata kama ni glasi hii inaathiri ubongo wako, usidanganywe hata kidogo. Si salama hata kidogo. Nani alijua kwamba kizazi hiki kitaanza kuuza bangi kwenye Big G? Mike Tyson amezindua.
Bangi ya kwenye nini? Big G, kwamba wamechoka kuvuta. Wakamata na hizo kuvuta nakwambia Big G tu. Kwa hiyo unashangaa jamaa tu anapiga Big G yake. Kumbe ni bangi. Kuna rafiki yangu alinisimulia kuvuta bangi kwa mara ya kwanza. Anasema alipopiga tu hizo wanaita pafu tatu, anasema akaona watu wote walioko pale wako wawili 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 wawili, alafu vichwa vimegeuka chini, miguu iko juu. Sasa akati anaambia wenzake, kaeni vizuri. Anambia kwani tumekaaje? Wazazi mlioko hapa, usije ukapiga kelele sigara sigara, mwanangu avute sigara. Sigara zishabadilishwa mfumo. Hiyo nicotine ina mifumo mingi sasa hivi. Unaweza ukaona kijana wako anatafuna Big G anakula pipi, lakini anakula ugoro. Na wameuweka sasa hivi una harufu nzuri. Na wako vijana wengi wanatumia ugoro, wengi. Wako vijana wengi wanatumia bangi, wengi. Wapo wengi ambao ni walevi, wengi sana. Na wazee wa kanisa mlioko hapa na wazazi mnaonisikiliza, sio kwamba hawajui kwamba vitu ni vibaya, makemeo ni ya kila siku. Ndio sababu ninatamani kutoka moyoni mwangu tubadilishe mfumo wa kuwalea vijana. Tuleeje vijana wetu? Ile tabia ya ubabe kwa vijana haijengi. Sasa hivi inatakiwa wawe na uhuru na wewe ili wakuambie chochote. Kijana awe jasiri kuja kuambia mzee wa kanisa bila woga. Anakuambia mzee, naomba tuongee. Ehe, nini? Nimevuta bangi leo. Kwa nini nakwambia hivi mzee wa kanisa? Kama kijana hana ujasiri wa kuambia haya maneno, ataenda kumwambia mtu mwingine ambaye akimwambia atamwambia ninakuletea ya Arusha. Kuna kanisa moja nalihifadhi kwa sababu hawakuniruhusu niseme. Hawa wajumbe wa baraza nikasema hawa wamefika kiwango cha juu. Kijana mmoja alienda mwenye urahibu fulani. Pokopoko zimeanza kusika kanisani, wakasikia hizo pokopoko zinaendelea zikasonga mbele. Sasa kuna wale maarufu wa kuzikamilisha pokopoko. Zikakamilika, zikaenda kwenye baraza. Na ni kashifa mbaya ambayo ukisikia unatetemeka. Yule kijana akaitwa kwenye baraza. Wakasema aongee na wazee wawili kwanza, akaongea na wazee. Kijana alipoulizwa hakupindisha, akasema ukweli, hiyo tabia mnayosema ninayo, sio story za kusingiziwa, ni kweli. Sasa una mpango gani? Anasema nimepambana kuacha, nimeshindwa. Wazee wakamuombea, wakaenda kwenye baraza, wakasimulia baraza vizuri. Wajumbe wote kwa kura moja wakasema hili jina hatutalifuta, tuhakikishe tunachangishana fedha, tufanye tufanyavyo, tumsaidie aondokane na huu uraibu. Nikasema ni mara yangu ya kwanza kusikia baraza la kanisa linafanya hivyo. Na nikiongea hivi watu wanasema mchungaji, unajua mkisema hivyo mnaendekeza dhambi. Na mimi nakwambia wewe mwenyewe unayesema hivi kuna yako hayajulikani tu. Sina maana ya kwamba dhambi ni halali, no. Nina maana ya kwamba tusaidiane, maana vijana wana shida. Naongea kama kansela. Unakaa chini unamsikiliza kijana analia na kuambia mchungaji, nimekaa hivi miaka 10. Unamuuliza unafanya sema kanisani naenda kama kawaida, lakini naenda na hatia moyoni. Ukitoka inakuwa inasema natoka naenda nyumbani nalia na Mungu wangu. Lakini sabato hiyo anasema ngoja nitaenda tena. Anasema nikienda natafuta solution, natokaje hapa? Unamuuliza kwa nini hukusema? Anasema nikisema itakuwa matangazo. Sasa unasema pastor, unamaanisha nini hapa? Narudia sentensi yangu usije ukanukuu vibaya. Dhambi ni dhambi, haina lugha yoyote ya kuirahisisha. Hakuna mjadala kwenye hoja ya dhambi. Mungu akisema hiki ni dhambi, hakuna mtu wa kubadilisha. Hakuna fungu la kuilainisha dhambi, itaitwa dhambi kama ilivyo, tusibadilishe. Lakini tutofautishe mtenda dhambi na dhambi. Tuichukie dhambi ila tumpende anayetenda ili tumsaidie. Je, ina maana ya kwamba tusifute ushirika? Usininukuu vibaya hapa.
Mwongozo uko pale pale. Kuna mambo yakitendeka inabidi kanisa lionyeshe msimamo ya kwamba hatuungi mkono takataka hii. Tuko sawa sawa? Hiyo usije ukalegeza hapo. Iko vile vile kama ilivyo. Ni taratibu za kanisa. Nikisema za kanisa umenielewa eh? Za nini? Usije ukatofautisha hiyo sentence yangu. Ni za kanisa. Kila kanisa lina taratibu za. Lakini tukija kwenye hoja kumsaidia mwenye dhambi, upendo utumike. Haleluya. Ikiwa hili jina nikilisema kwako nitakuumiza, unisamehe. Mchungaji Tony wa Morogoro ni Mpentecost. Kuna clip yake nilirusha juzi, akaongea maneno mazito sana, akasema natamani watu wangeliyasikia wakaelewa. Huko katika mashule kuna watu wamepandikizwa makusudi kuwafundisha watoto wetu ushoga. Wako huko. Wako huko wamepandikizwa makusudi kuwafundisha ulesbian. Wako huko. Wako huko ndugu zangu. Mtoto wako akiwa huko usichukulie rahisi. Fanya urafiki naye ili akusimulie yanayojiri huko. Na usije ukafikiri kwamba watakuja na sura inayoonekana ukasema kabisa huyu nikimwona nitamjua. Wako ambao ni kweli unaweza ukajua, lakini wapo ambao wamejikava. Hii ni vita ya kiroho. Shetani anajua kabisa matendo kama haya yanaleta ghadhabu ya Mungu. Ndio maana anamchochea makusudi. Sasa unasema mchungaji, tufanyeje? Jambo la kwanza, tutakesha sawa sawa, la tutaomba na tutasoma ishara. Mungu atusaidie sana. Kuna sentence yangu huwa naisema kwamba nione hivi uniache hivi hivi. Ninamaanisha ninasema kidogo kuliko kile ninachokiona na kukijua. Kwa sababu mengine ukiongea akili yako inaweza ikabasta kusema hivi ndivyo tumefika hapa. Lakini nikwambie, usije ukawa mshauri nasaha kama una hamaki. Dunia unavyoiona sivyo ilivyo kabisa. Ombea watoto wako. Shetani anafanya kila njia ili kujikusanyia wanajeshi wa upande wake. Mungu atusaidie sana. Anasema kama ilivyokuwa kabla ndivyo itakavyokuwa. Nataka nisirudi hapa niongee yale muhimu kwa haraka sana. Moja wapo ya vitu ambavyo vilitokea wakati kabla ya gharika vilileta anguko ni sifa. Ukisoma pale anasema watu wa wakati huo wenye sifa na wenye kujulikana. Kwenye Mwanzo lugha ya mkoloni amesema renowned. Walikuwa ni watu wenye sifa lakini wanaojulikana. Hiyo inatokea leo kwenye kizazi chetu cha leo. Ili kutengeneza umaarufu wa mtu, mtu yuko tayari kumuua mwingine ili awe popular. Tuko sawa sawa? Jamani, yapo hayapo? Yapo kabisa. Sasa hivi kila kinachotafutwa ni kwamba mtu awe maarufu, ajulikane, mtu asifiwe. Ile roho ya kutumikia Mungu na binadamu inakwisha. Sasa hivi kinachoendelea ni kila kitu ni mimi, mimi, mimi. Yaani kila mmoja anajisikia ye. Hata kwenye makanisa yetu ndicho kinachoendelea. Njoo ukaangalia hawa ambao wanajiita kwamba ni Wakristo, wanaojiita watunza Sabato, nenda ukawaangalia, ndani yao kuna moyo wa unyenyekevu ambao ulikuwa ndani ya Bwana wao Yesu Kristo. Nenda ukajiulize. Yule bwana wa India, kama sijakosea mtanisaisha, nadhani ni Mahatma Gandhi, aliwahi kusema kwamba nikimtazama Yesu Kristo ninaona ni mtu mwema sana, ila nikitazama wafuasi wake sitamani kujiunga na Ukristo. Na sisi tunapenda tu tuambiwe tu sisi ni superior, sisi ni bora kuliko wengine, lakini ukikaa chini na kuanza kujitathmini bila kupepesa macho, utagundua kuna mahali tumemwacha Bwana, tunatembea vya kwetu. Mungu atusaidie sana. Wanaoingia kanisani kwa mara ya kwanza, wale ambao wamebatizwa hivi karibuni, watakaobatizwa, kila nikutana nao nawaambia maneno haya Ingia humu, lakini elewa hapa kuna mawakala wa shetani pia ambao watakurudisha nyuma, usije ukashangaa ukasema hey, naacha hili kanisa. Hukufuata mtu, umemfuata Yesu Kristo. Humu humu utakutana nao, maana hatuishi kama inavyotakiwa. Mungu atusaidie sana. Shilingi ngapi unapeleka kwenye mchango wa harusi na shilingi ngapi unaleta kwenye mchango wa majengo? Kwani kwenye harusi unapeleka nyingi? Kuna pilau. Huwezi kupika pilau nyumbani kwako. Kwa unapeleka nyingi, watasomwa watu waliotoa fedha nyingi. Kwa hiyo kuna kasifa unakatafuta hapo, kwamba fulani fulani ametoa kiasi kadhaa. Sasa nisikilize, maana Yesu anakuja haraka sana, ili liingize katika maombi yako binafsi. Ukijikuta ndani ya moyo wako kuna roho ya kujiinua, roho ya sifa inakuja, usijadiliane nayo, shuka magotini haraka sana, mwambie Bwana, ingilia kati, maana hiyo ni roho ya Lucifer. Na Mungu atakuletea njia nyingi sana ili kuivunja hiyo roho, kukusaidia wewe, nyingi sana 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 sana. Ukijikuta una ujasiri wa kulala bila kufanya maombi, ni kiburi cha kiroho. Kuna mtu mmoja alicomment YouTube jana mpaka nilicheka katika somo langu la pili ambalo nilitoa pale kuhusu amri iliyosahauliwa. Akacomment anasema, iko wapi namba ya kuchangia sadaka ya huduma yako? Au na wewe una kiburi part 1? Ikiwa sio kunyang'anya wengine mibaraka ni nini? Sikuposti. Kwa nini nasema hivi? Nimeliongea hili kwa sababu kizazi tulichopo inakutia hofu hata kuamini dini. Ha? Kweli si kweli? Inakutia hofu hata kuamini nini? Dini. Kwa nini? Kwa sababu hao hao wanaotumia Biblia na kuambia hili ni neno la Mungu, wanawatumia waumini kama vitega uchumi. Hao hao. Yaani mtu akiwa mimbarani namna hii anahubiri kabisa, anaeleza vizuri kabisa, na utasikia akikazia zaka na sadaka, lakini ndani ya moyo wake sio zaka na sadaka ya ibada, ni zaka na sadaka ya mapato ya mchungaji. Yaani kama akafunguliwa Mungu akasema, huyo anayesema hapo toeni zaka mbili, ngoja nifungue moyo wake muone. Kwenye moyo haongelei ibada, kwenye mdomo anakukazia zaka na sadaka, lakini kwenye moyo anasema watoe zaka na sadaka ili mfuko wangu ufanye nini? Ndio maana ni kawaida sasa hivi kusikia kuna maji yanauzwa bukubuku, mafuta. Niliwaambia kuna rafiki yangu mmoja alinisema sana, akaniambia Mbaga utakufa maskini. Nikamwambia ndugu yangu kwa nini? Anasema utakufa maskini. Mungu amekupa karama lakini hujui kuitumia. Kama sasa nifanyeje? Akaniambia uza hata vipande vya vitambaa. Unaweza ukachukua tu kitambaa uka. Nikamwambia kama hiyo itafanya nife maskini, ngoja nife maskini, ila kwa taarifa yako na hela. Haleluya. Haleluya. Namaanisha hivi, naongea hivi kwa sababu hivi tunavyoongea kuna makanisa yamejiunga nasi yako live. Sasa hivi ninavyoongea. Najua hii sasa hivi kuna wachungaji wa madhehebu mbalimbali wananiangalia. Wengi tunajua kabisa wapo. Naelewa hivi. Nataka kusema hivi, hao waumini ambao unafikiri ya kwamba wakupatia unapata fedha unajisikia vizuri, kuna kitu hapa ambacho unasahau. Kuna mtu ambaye ni maskini na fedha yake aliyoitoa alitoa kwa moyo, akaacha kula vitu vizuri akijua anamuunga mkono Mungu. Wazee wangu hapa kina mzee Kuboja, hawa ndugu zangu wanaelewa wote. Wakati nikichunga hapa nilikuwa nakataa sana kutoa matoleo kwa hamasisho la nyimbo na mafungu ya vitisho. Kwa nini nilikuwa nakataa hiyo? Ni kwa sababu ni kucheza na saikolojia ya watu. Fungua Biblia, sema Mali zako zitaliwa na kutu. Sema ya. Sikieni nyie mnaotoa sadaka, nitazame vizuri kwenye macho yangu, utajua kwamba ninachokiongea ninaigiza au kinatoka moyoni. Nisikilizeni, matoleo yoyote ni ibada. Hakikisha unavyotoa wakati ule umeunganika na huyo Mungu, sio na pasta. Mchungaji hata kusaidia chochote. Kama ulikuwa huna habari, wewe na mchungaji wako wote mnakutana katika madhabahu moja, na katika ile madhabahu hakuna cheo cha pasta. Katika huyo Bwana wa Bwana akiwa amekaa hapo, watu wote kwenda, haulizi, hasemi Pastor David Mbaga, hakuna neno pastor. Anauliza jina David Mbaga, njoo nipe hesabu ya mambo yako hapa. Mungu atusaidie. Na ukihitaji utoe zaka na sadaka na michango ya kanisa yenye baraka, itoe kwa moyo wa ibada, sio kupigwa mikwala. Toa kwa moyo wa nini? Wa ibada. Nasema hivi kwa sababu nimekuta watu wamepigwa hela mpaka unahurumia. Mmoja alipigwa milioni 15, mama wa watu, hela za kustaafu. Namuuliza mama yangu, ulitoa toaje? Anasema nabii alionyeshwa maono. Alionyeshwaje? Anasema Bwana alimwambia ninazo milioni 15 kwenye benki. Bwana amemwambia zote ziende shambani kwake, alafu nitabarikiwa maradufu. Anasema na nabii akanitafsiria kwamba maradufu maana yake ni mara ngapi? Kwa hiyo nikapiga hesabu 15 mara 2 inakuwa ngapi? 30. Anasema mtu wa Mungu, nikazipeleka zote, sasa hivi nahangaika. Na nabii naye yuko wapi? Anasema hata salamu. Napokwenda kumalizia somo leo, nataka nikwambie hivi. Hakuna Mungu special kwa pasta. Huyu Mungu naye kuambia habari zake ni Mungu wako pia. Ni kweli tumepewa karama tofauti, sikatai. Lakini karama yangu hainifanyi mimi niwe special kuliko wewe. Wote tuko sawa. Nenda kwa huyu Mungu. Kwa nini nimesema hili? Siku za mwisho shetani analeta roho ya nabii wa uongo, inapuliziwa. Kuna vitu watu wanaviamini mpaka unafuata, hivi hiki nacho unaamini. Ninaenda huko na mimi kwenye mitandao naingia, nikiona wako live na mimi naingia natazama. Unaona mtu anavyoongea mpaka unatazama hivi hapa, na kweli watu wana comment wanakuambia mtumishi wa Mungu ubarikiwe na Bwana. Unatazama hapa kuna cha kubarikiwa kipi? Umepigwa hapa hela dakika za kuhesabu hapa. Eti maombi mpaka utoe nini? Na huko tunakoenda zitaongezeka kwa wingi sana. Kwa nini? Inatakiwa ibada kwa Mungu wa kweli itolewe, tuabudu vitu tunavyodhani ni Mungu. Na havitakuja katika sura ya moja kwa moja, vitakuja katika sura mpaka za kidini. Usitishiwe na mtu kushika Biblia au kutaja jina la Yesu. Hapana. Kuwa na karama ya Mungu ya kupambanua roho. Niliwaonya sana, nikawaambia hivi, hata mtu anayekuombea na kukuwekea mikono, hujui maana ya kuwekewa mikono. Kuwekewa mikono maana yake ni kuhamisha roho, ni transferring of spirit. Unapeleka kichwa chako, mtu anakuwekea, unajua ana roho gani? Sikiliza, usikubali kuchukua vitu kama ulikuwa hujui. Kuna uhusiano mkubwa kati ya object, kitu na mtu spiritually, kiroho, vina mfanano mkubwa, kuna uhusiano mkubwa. Ndio sababu leso zilizotoka katika mwili wa Paulo zilipowekwa kwa watu waliokuwa na mapepo, pepo waliondoka. Ni kwa nini? Kwa sababu ile leso ina spirit, ina roho fulani. Usikubali vitu, objects, za kiroho ndani ya nyumba yako, maana ukiwa navyo vile umekaribisha hiyo roho husika. Inachukuliwa tu kiurahisi rahisi tu, unaambia chukua kaweke tu haka, wala hakuna shida yoyote. Nani amesema hakuna shida yoyote? Mwambie mimi siweki hirizi. Maana walivyojua kwamba hirizi hizi za kawaida zinapigwa vita sana, msiwe na hirizi. Zimekuja hirizi za kiroho, za kibiblia. Mungu atusaidie sana. Tunaishi wakati wa mwisho. Yesu anakuja. Usikose ibada katika maisha yako. Usiache kumwabudu Mungu katika maisha yako. Haijalishi una fedha ama huna, Mungu anastahili kuabudiwa tu. Haijalishi unaumwa au ni mzima, Mungu ni haki yake kuabudiwa. Usifanye fedha kuwa kipaumbele chako cha kumfuata Mungu. Mfuate Mungu kwa heshima yake na hadhi yake. Mtu yeyote asikutoe katika ibada. Awe mchungaji, awe mzee wa kanisa, awe shemasi. Usikubali kauli za makwazo, nimekwazika ndio maana siji kanisani. Ukisema hivyo ina maana umemilikisha huyo aliyekukwaza kanisa. Usiache ibada. Naomba msimame. Dhambi inakuwa kitu cha kawaida. Wakati ule ilikuwa ni kitu cha kawaida, na wakati huu inakuwa kitu cha kawaida, na tunazoea kama ni sehemu ya maisha. Ndivyo walivyokuwa wanafanya wakati ule. Wakati ule waliabudu vitu. Ndio mara baada ya kutoka kwenye gharika wanajenga Babel wakisema ili tujitengenezee jina. Ndio ambayo inafuata baada ya hapo. Ile roho Mungu akaishusha tena. Na mimi nikusihi ukiwa umesimama, Roho Mtakatifu asaidie kufasiri sentensi ndani ya moyo wako kwa chochote chema ambacho kitatajwa kwako. Ukisikia kikitajwa kwako, ni vizuri kupongezana, sio vibaya, ni kibiblia pia. Wakaambiana kila mtu na jirani yake, uwe na moyo mkuu. Mfua chuma akamwambia mwenzake, kazi yako ni nzuri. Ni vizuri kupongezana, lakini nakwambia ukipongezwa na utamu wake wote ndani ya moyo wako, kila ukipongezwa tamka maneno haya moyoni, mwambie Yesu, uinuliwe wewe na wala sio mimi. Kwa kuwa kama ni kipaji, ni akili, ni ufundi, ni kwa sababu aliunda yeye akaweka ndani yako. Ainuliwe yeye na wala sio wewe. Bidi katika maombi yako ya binafsi, unapopiga magoti, ukijisikia kusujudu, sujudu. Sujudu. Si kana kwamba ile sijida unayofanya inakuongezea kiwango cha kiroho, lakini ni ishara ya nje ya ukuu. Maana huko tunakoenda, heshima na hadhi ya Mungu inashushwa na sayansi inaketi kwenye utukufu wa Mungu. Hatutakubali hili. Mungu atabaki kuwa Mungu. Wakati ndugu zangu wa piano wakiendelea kupiga wimbo 173 kwa piano tu, hata mkipiga wote ni sawa, lakini instrumento peke yake. Nasukumwa na Roho wa Mungu kufanya maombi kwa ajili ya makundi fulani ya watu. Kundi la kwanza, kundi la kwanza ni wale ambao Bwana anahitaji kuwatumia kiuchumi, na anajua uchumi wenu ukitengemaa vizuri utakuwa ni baraka kwa kazi yake. Lakini hivi tunavyoongea, unisikilize ili ujielewe kwamba ni wewe. Kuna vita ya kiuchumi unayoipitia kubwa. Wewe ndiye naomba utembee uje hapa mbele. Na hii vita ya kiuchumi utaijuaje? Umefanya kila njia, Ya kawaida ambayo wengi wanafanikiwa kiuchumi, lakini kwako ukifanya ina bounce, hutokezi. Tumwambie Bwana ingilie kati. Safina ilijengwa kwa kutumia mali za watu. Lazima ulicho nacho kitumike kwa ajili ya kujenga ufalme. Na ikiwa kuna roho yoyote ambayo inashambulia uchumi wako, Bwana anakwenda kukuweka huru. Kamati ya maombi, naomba mumsaidie huyo, na ndivyo Bwana anamfungua hivyo. Sogea tu hapa mbele. Kuna uwepo wa Mungu mahali hapa sasa. Jeshi kubwa la malaika liko hapa kwa ajili ya kufungua uchumi wako. Lakini kumbuka maneno haya, uchumi ukifunguliwa, kumbuka sentensi niliyokuambia, mwambie Bwana, inuliwa wewe na wala sio mimi. Najua watu ni wengi, huenda tusiweze kuja wote, lakini ile ishara uliyoweka tu ya kusimama na kupiga hatua inatosha. Na hata kama kuna ugonjwa katika mwili wako katika masaa haya, Bwana anakwenda kukuponya. Usiwe na wasiwasi. Pana nuru kwa wapenda haki, pana kweli katika chuo cha Mungu. Unabii hatujui saa anakuja kwa vile tukeshe, atakuja kwa fahari ya Baba yake. Fumba macho yako sasa. Mimi sijui unapitia nini, lakini Roho wa Mungu aliyetoa wito huu anajua. Baada ya baraka utakazopata leo na kufunguliwa uchumi wako, kuwa baraka kwa wengine. Ukiwa umefumba macho yako, naomba unisikilize. Usiwasahau maskini. Usije ukawasahau wajane na yatima. Kuwa baraka kwa wasiojiweza. Mungu amekusudia sisi tuwe mikono yake ya kiutendaji. Bwana akutendee na kuzidi. Tuombe. Mfalme wa wafalme, ninakushukuru kwa ajili ya muda huu. Dalili zote zinaonyesha tuko ukingoni. Hizi siri umetufunulia tena na kurudia, una sababu yako. Hawa watoto wako waliosimama hapa na wale ambao wanaangalia kupitia television walipo, tuunganishe kwa kitu kimoja. Ufalme wako utajengwa na hawa hawa ambao ndio mikono yako. Yeyote ambaye ana changamoto ya kiuchumi ambayo adui amemshambulia, anapoondoka hapa leo awe huru milele. Lakini wapo ambao wamefika hapa ni wagonjwa, wapatie uponyaji, wapatie kufunguliwa kwao.
Anayetazama kwa mbali naye pia ukamguse. Lakini tunaleta ombi rasmi kwa watoto wetu ambao wapo katika mashule mbalimbali. Nani awezaye kuwatunza kama sio wewe? Kila mzazi ambaye anasikia ombi hili, anapotaja jina la mtoto wake ndani ya moyo wake, Baba, ukamzungushie mtoto huyo ulinzi. Maana tunachohitaji ni kwamba watoto hao wawe ni askari kwa jeshi lako wewe. Ninakutukuza kwa kuwa hata kama kuna watu walioko hapa ambao katika ulaji wao mbaya wa kujua kutokujua wameathiriwa miili yao, wewe unaweza kuwaponya. Na ahadi hii ikatimie kwao na kila anayesikia na kila ambaye huenda mwili wake utaingiza takataka yote hapo baadaye kwa kutokujua. Ahadi hii ikatimie isemayo, watakula vitu vya kufisha lakini havitawadhuru. Ukawajengee ugo na ulinzi wako ili wawe salama mikononi mwako. Walioathiriwa kifikra ukawapatie muujiza wa kufunguliwa fikra zao. Waliofungwa na manabii wa uongo wakauamini uongo, wakafanywa mateka wa dini na hata wameathiriwa, waponye akili zao, lakini warudishe katika baraka yako. Ninakutukuza kwa kuwa neno lako hili linatimia. Ulisema, ajaye kwangu sitamtupa kamwe. Usiwatupe bali watunze na kuwalinda. Asante, maana umesikia na utatenda makubwa kuliko haya. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki. Kabla hatujatoka hewani, mkiendelea kurudi, nipende kutoa tangazo hili kwa wale ambao wataweza. Tuna kipindi maalum cha Juma la Uamsho la wanajiita wamama wa maombi wa kule nchini Marekani, na kwa masaa ya kwetu itakuwa ni kuanzia saa 10 ya usiku, au tunaita alfajiri. Alfajiri, na ni kwa njia ya Zoom. Kwa wale ambao mna Zoom, ile Zoom ID nimeirusha kwenye page yangu pale, lakini tutashare kwenye magrupu pia. Ukiweza unaweza kushiriki nasi katika maombi hayo, lakini pia baadaye tutarusha kwenye YouTube. Tunaongelea hekima ya utambuzi. Bila hekima ya utambuzi tunaishi wakati wa hatari sana. Kwa hiyo ukiweza kuhudhuria, hudhuria kuanzia saa 10. Tunaishi wakati wa mwisho, tujilishe neno zaidi, tupate hekima ya mbinguni. Bwana wabariki sana.
Tumesikia